Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule atakayekwenda kwa kuhani kisha akayakubali na kuyaamini yale atakayosema yule kuhani, basi mtu huyu anakuwa amekanusha, amekufuru yale yaliyokuja yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine inda Muslim kwamba la tuqbalu salatuhu 40 yawman, mtu huyo sala yake haitokubaliwa kwa muda wa siku 40. Itamwajibikia kuswali kama kawaida, lakini zile thawabu zile swala yeye hapati. Kwa nini? Kwa kile kitendo cha kwenda kwa makuhani. Makuhani kwa lugha ya kwetu ni hawa waganga wa kienyeji ambao kazi yao, miongoni mwa kazi zao ni kupiga ramli. Mtu anakuja anaanza kumwagua pale na kadha, au akampa masharti ya dawa, labda bwana wewe, kutokana na kadhia uliokuwa nayo, kuanzia leo kwa muda wa siku 3, 5, mwezi au shabaha dhalika, wewe uwe unakula kwa mkono wa kushoto, au uwe unalala chini, au chukua nazi nenda kaibanje pale njia panda, au umeona nenda katika sehemu watu wameweza kuzika katika makaburi, walipomaliza kuzika nenda kalizunguke lile jeneza mara 3 au mara 7 au mara kadhaa, baada ya kuwa ule mwili wa marehemu ushatolewa, au. Ukiona mambo haya unajua huyu ni kuhani, huyu ni mchawi, ambapo watu wengi wanaenda ima kutafuta vyeo, ima kutengeneza biashara zao, ima wengine wanataka watoto zao watu wao wafaulu, ima mambo mengi sana watu wanawaendea waganga namna hii, ima maradhi, ima kadha. Kwa kweli ni jambo la haramu, sheria imeharamisha kuwaendea hawa makuhani, kwa sababu hawa ni ikhwanu shayatin, hawa ni ndugu wa mashaitani. Ili jambo ni jambo la haramu, na unahesabika kwamba huu ni aina miongoni mwa aina za uchawi. Sasa leo imekuwa ni jambo la kusikitisha zaidi, imefikia leo imekuwa maarufu kama mpaka mpira, katika klabu za mpira hizi klabu za mpira unaona mara wanakwambia kuna kitu kinaitwa kamati ya ufundi. Hiyo kamati ya ufundi sio ile ambayo inajulikana kwamba wanaita technical bench, kwamba wale wataalamu na hivi na kadha, bali kamati ya ufundi ni wale wazee wanaojua waganga wa kienyeji, wanaowajua vizuri. Utakuta mpaka ile mipira ya mitaani wanaita ndondo, ile mipira ya mitaani mitaani. Ukikuona ustadhi umepita hivi, ustadhi bwana, tuna kuku wetu mwekundu hapa, tufanyie vitu. Yaani tukionekana maustadhi tunaonekana si wachawi wachawi fulani hivi, watu kuroga roga. Unaletewa kuku mwekundu au njiwa ili wafanyie mambo wakashinde 3-0. Huu ni mfano mmoja, lakini yako mengi mengi mno ambayo nataaya shuma tuko nayo katika mitaa yetu. Sasa sisi ni Waislamu, Waislamu tumeslimu. Kwa sisi tumemwambia Allah, sisi bwana tumesalenda mbele yako, tutatekeleza maamrisho yako, tutatekeleza mafundisho na maelekezo ya nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye tunatakiwa sisi tumtii kwa yale aliyotuelekeza, miongoni mwa mambo ambayo ametukataza, mambo ya kichawi, mambo ya kuwaendea makuhani, ni sisi tu kwenda. Sasa sikwambii wale makuhani wenyewe. Sasa ili jambo ambalo limezoeleka katika mitaa yetu kwamba kuonekana wanaita uganga wa kitabu. Uganga wa kitabu yani ni wale maustazi fulani fulani njaa njaa, unaona wanatumia, wanaroga, lakini wanatumia herufi za Kiarabu. Alafu kuna wale waganga wengine wale saa wengine wale biskuti kwa maji, mkate kwa maji, maprofesa au wengine. Sasa hawa wanaotumia wanaitwa uganga wa kitabu wanaonekana ndio Wale si maustazi? Hapana, hawa nao ni makuhani. Hata ikiwa kwamba ni imamu, huyo ni kuhani, na akijulikana mumtoe katika uimamu. Mkaya bwana, sisi imamu wewe hatukutaki, wewe ni kuhani, na ukuhani ni jambo la haramu. Ikiwa Allah Mtume sallam ameharamisha kumwendea kuhani na kumsikiza yale mambo yake, sikwambii kwa yule kuhani mwenyewe. Akawa ni mwalimu wa madrasa, kuhani, yani manake kwa lugha nyingine mchawi. Lakini sababu kwa kuandika, unajua huu uchawi huu ni kwamba upo wa vitabu kwa lugha mbalimbali. Sasa umuhimu wetu umefika mapema ule wa vitabu vya Kiarabu, na waliopokea ni maustazi. So maustazi. Hao ndio wameupokea, ndio wanaofanya watu wote wakaona hii ni dini. Hapana, hii sio dini, haya ni makosa, hii ni nau min anwa'i sihri. Tujiepushe ndugu zangu. Mtu afanya biashara, haina haja wewe ya kutafuta uchawi. Wewe fuata utaratibu wa biashara, achana na miko ambayo ya kuharibu biashara na kupelekea mtu kutoinuka. Vitu hivyo vinajulikana na masomo yapo, washauri wa mambo hayo yapo. Kazi, fanya kazi kwa bidii. Allah akikuandikia vyeo utapandishwa tu, na kama ukuandikiwa cheo chako kitabaki hapo hapo. Kuweni na subira, bali chapeni kazi kwa ikhlasan, kwa juhudi zote. Hamna haja mpaka uende kwa mganga. Umepewa cheo leo mkurugenzi, umepewa cheo meneja, ujue kabisa mimi nimekuwa mkurugenzi leo, kabla yangu mimi kulikuwa na mkurugenzi au wakurugenzi, na mimi itafika siku nitaondoka katika ukurugenzi huu pasi na sababu, au kuna sababu nimeisababisha au nisipoisababisha. Haya ni nini? Ni mambo tu, ni gurudumu la tarehe linazunguka tu. Sasa kwamba wewe umepewa pale kwamba umekuwa mkurugenzi, unataka udumu ukae miaka 80. Duniani kwenyewe miaka michache itakuwa kwenye kurugenzi. Umepata umeneja, unataka ukae pale miaka 30. Hapana. Sasa ukitaka miaka 30 anzisha kampuni yako. Sasa wewe ndio mkurugenzi wa ile kampuni, ndio mwenyewe kabisa. Hapo utadumu hata miaka 500 kwa sababu si ya kwako. Lakini humo kwenye kuajiriwa, msitumie uchawi, msiende kwa makuhani, mtaharibu ibada zenu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inatosha kwa leo. Ili jambo ni jambo kubwa sana, ili jambo kubwa mno, na si jambo kwamba labda la kulitafuta kwa tochi tukaangalia, ni jambo ambalo limeenea katika mitaa yetu na dunia ya leo. Tunapoangalia zile simu zile, ukiangalia ukipekua pekua unawaona kesho kutwa unamkuta msikitini unamwangalia, subhanal malik al-qudus, bana huyu si ndio jamaa yule, subhanallah. Yani mambo yako hadharani kabisa, si tumefahamiana? Yako wazi wazi. Masokoni huko wanakuja kina mama, kina baba, wazee, vijana, wanatafuta njiwa mweupe, wanatafuta kuku mwekundu, wanatafuta kuku ambaye kashawahi kutaga yai moja tu. Sasa shughuli umeona hiyo? Yaani yai moja tu anatafutwa kwamba mbuzi mwenye baka jeusi katika mguu wa kushoto. Imeenea kote, ambao ndio kote tunapoishi sisi. Ukiona hivyo ujue kabisa kwamba huyu tayari kashaongopewa. Na wajinga ndo waliwao, na mtaliwa sana kama mkuacha mambo haya. Jazakumullahu khair.